Mbio. Sasa nilizoeanga. Utazoea tu. Ukianza kuinuliwa na Mungu utazoea. Saa zingine uta operate funny funny, lakini watu wakuelewe tu. Waelewe uko mchanga kwa hiyo anga. Wakuache, waelewe tu. Ni kama mtu ameoa saa hii anashindanga akisema my wife, my wife, my wife. Ikienda jua ya kwanza na ya pili, mama, mama. Yo, salimia mama. Kama ni wewe Bwana, niite nije nitembee.
Kama ni wewe Bwana,
Oh.
niite nije nitembee.
Kama ni wewe Bwana, oh, niite nije nitembee.
Kama ni wewe Bwana, niite nije nitembee.
Kama ni wewe Bwana, oh, niite nije nitembee.
Kama ni wewe Bwana, niite nije nitembee.
Hey. Kama ni wewe Bwana, oh, niite nije nitembee.
Kama ni wewe Bwana, niite nije nitembee.
Moyo wangu naumia, uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana?
Moyo wangu unaumia, uko wapi Bwana? Oh, uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana?
Ukiniacha sitaweza, uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana?
Moyo wangu unaumia, uko wapi Bwana? Oh, uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana?
Marafiki wametoroka, uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana?
Moyo wangu unaumia, uko wapi Bwana?
Oh. Shalelelelelelele.
Oh, uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana?
Nimetafuta sijapata, uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana?
Moyo wangu unaumia, uko wapi Bwana?
Oyo, oyo, yo, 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 yo.
Oh, uko wapi Bwana? Uko wapi Bwana?
Worship. Kila mmoja piga magoti tumwabudu Bwana. Worship. Unaweza Baba yangu, unaweza.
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 Unaweza Baba yangu,
Bwana Yesu ni wewe, msaada wa mtumishi wako. Jehova ni wewe, kimbilio la mtumishi wako. Bwana ni wewe, Bwana ni wewe, unasaidia wanyonge. Jehova ni wewe, mwangaza wangu ni wewe. You are my father, you are my rock, you are my helper. Wewe ndiye nguvu zangu Bwana, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiyo kimbilio. Saidia Daudi vitani, okoa Daudi Baba. Daudi anakulilia, moyo wangu nakutamani, roho yangu ina majeraha. Woi Bwana, maono ya mtumishi wako, maono, maono, maono ya mtumishi wako. Jehova unaweza. Somebody pray, pray. Umepewa mafuta, umepewa roho mpya. Jehova unaweza. Bwana Yesu nakulilia, Bwana Yesu nakuabudu, msaada wa karibu, tegemeo langu Baba. Uinuliwe Jehova, uinuliwe Masia. Saidia mtumishi wako tu Bwana, tangulia mtumishi wako Bwana, nisaidie Bwana, nitetee. Nakuomba Jehova, nakuomba Bwana Yesu, nakuomba Bwana mabwana, nakuomba Jehova, nakuomba Masia, nakuomba Adonai, naomba neema yako Bwana, nipe neema, neema yako tu, neema Jehova, neema Adonai. Nisibaki wa kawaida, moyo wangu usibaki wa kawaida, maisha yangu isibaki ya kawaida, nyumba hii isibaki ya kawaida. Umepatia mtumishi wako kibali, umepatia mtumishi wako neema, umepatia mtumishi wako ushindi. Woi Baba, woi Jehova, woi Adonai, woi Baba yangu, woi Mungu wa huruma, woi Mungu wa neema. Bwana Yesu, niongezee kibali, niongezee kibali, niongezee kibali, niongezee kibali. Uone maono, maono, maono ya mtumishi wako. Maono, ona maono Bwana, ona maono Jehova, ona maono.
Maono ya mtumishi wako. Maono iwe na nguvu. Tia nguvu maono. Maono ya mtumishi wako. Jesus. Jesus. Lord Jesus. Bwana Yesu unaweza. Nakulilia Jehova. Maono ya mtumishi wako. Maono. Bwana Yesu, maono. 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 Lord, support my vision. Support my vision, Lord. Support my vision. Jehovah, support my vision. King of glory, support my vision. Jehovah, support my vision. Unaweza Baba. Unaweza Jehova. Unaweza Adonai. Unaweza Baba yangu. Unaweza Mungu wa neema. Unaweza Mungu wa huruma. Inua maono. Maono. Maono ya mtumishi wako. Tetea maono. Tetea Baba. Tetea maono. Maono yangu. Maono ya mtumishi wako. Woi Baba. Woi Jehova. Na kuinulia maono. Maono ya kuhubiri Tanzania. Maono ya kuhubiri Uganda. Maono ya kwenda Afrika. Maono ya kwenda kwa dunia. Oh Lord, empower. Empower my vision. Empower, Lord. Empower. Empower my vision. Jesus, King of glory, empower my vision. Maono yangu Bwana yajae uwezo, yajae nguvu. Empower, Lord. Empower. Empower my vision. Empower. Empower my vision. Empower. Empower my vision. Unaweza Bwana. Unaweza Jehova. Unaweza Mfalme. Unaweza Bwana Yesu. Unaweza Bwana mabwana. Unaweza Baba wa huruma. Unaweza Mungu wa neema. Unaweza Mungu wa majeshi. Lord, empower my vision. Empower my vision. Empower my vision. Empower my vision. Niongezee kibali. Niongezee nguvu. Niongezee neema. Niongezee kibali. Niongezee nguvu. Niongezee neema. Niongezee kibali. Niongezee nguvu. Niongezee neema. Unaweza. Unaweza Baba. Unaweza Jehova. Unaweza Mfalme. Unaweza Masia. Unipanulie mipaka. Mipaka ya huduma. Unipanulie mipaka. Bwana Yesu, nipanulie mipaka. Mipaka. Mahali hapa ni padogo. Nipanulie mipaka Baba. Panulie mipaka Jehova. Panulie mipaka Adonai. Panulie mipaka. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Ndio lisala maombi hilo. Endelea kuomba. Oh Lord.
Nipe kibali, nipe uwezo, uwezo. Endelea kuomba, ongea, ongea. Umba kule walibomoa, umba. Kala parasata bakata baba rapashatala karababa zakatala repeteleria zatarala baba ropashatala rikatayadaba zekele baritalala repasatala baba yontalarikele baba zatala baba rapashatelelele boborantalalala zetala barererere baba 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 roposhakatolo rokotoliandolo baba zapareteleriandala babarelele. Tawala, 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 Baba tawala, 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 Baba tawala. Bwana wa mabwana e, oh tawala. Hapa Nairobi e, tawala Baba, oh tawala. Tawala maisha e, tawala Baba, oh tawala. Tawala huduma e, tawala Baba, oh tawala. Baba na huduma e, tawala Baba, Yesu akumbuke Kenya. Yesu ainue Kenya. Yesu afariji Kenya. Hata watoto kule shuleni. Bwana Yesu kumbuka Kenya. Nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya. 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 New level. The name of Jesus. New level. New level in ministry. New level. Milango mpya ifunguke. New level. Kwa jina la Yesu. New level. New level in ministry. New level. New level. Pokea kuinuliwa. New level. New level in ministry. New level. In the name of Jesus. New level. New level. Pokeeni anga mpya. Rapashakata bakashata. Bwana Yesu akuinue. Bwana Yesu akuongezee mamlaka. Bwana Yesu akupe nguvu. Pastors. Pastors. Fungua huduma yako hapo. Endelea kuomba huko, omba. Omba. Fungua huduma yako. Fungua huduma. Jehova akukumbuke. Jehova akufungulie milango. Jehova akuonekanie. Neema ya Yesu juu yako. Neema. Neema ya Yesu juu yako. Oh yes. Pokea mlango mpya. Pokea njia mpya. Yapasata la la ba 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 ba. Ranta la ba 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 ba. Somebody pray. Ongea.
Lilia maisha yako kwa Yesu. Endelea kulilia maisha yako kwa Yesu. Mwambie Bwana, nimekuja usiku wa leo, nayo mafuta yakanipeleke kiwango kipya. Naomba Bwana neema ya kuenda new level usiku kama wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Kalilia Bwana ukamwambie Baba, ninaomba kiwango kipya. Kula walikuwa amenizuilia Jehova, kila kamba walizokuwa ametumia zikaniachilia Adonai, katika jina la Yesu Kristo. Ukaanze kulilia hiyo hali, katumia hiyo mafuta usiku wa leo wa kujiondolea kila kikwazo kwa anga, wa kujiondolea kila kikwazo kwa maisha, wa kujiondolea kila limit kwa biashara, katika jina la Yesu Kristo. Ukaanze kuwatumia mafuta ambayo yako kichwani mwako, akamwambie Bwana, ninaomba kuenda kiwango kipya, kila limitation ninaivunja kupitia hiyo neno la kiunabii katika jina la Yesu Kristo. Ukalilie wana wako, ukalilie huduma yako, ukalilie hiyo biashara waliweka obstacle, ukapate kuiondoa kupitia mafuta ya Bwana, ukajiondolee hiyo kikwazo katika jina la Yesu Kristo. Wengine walikamatwa, nyota zao zikazikwa, maisha yao yakabadilishwa. Heta kuitisha nyota ya mafanikio, anza kuendea nyota yako ambayo ni ya mafanikio, anza kuendea maisha yako kule waliko yafungia. Wengine wanaota wakiwa kule nyumbani, kule reserve ndiko wanakokuita. Anza kuita maisha yako yako paredi na neema ambayo iko kwa mji. Uanze kufaulu ndani ya mji, uanze kufaulu ndani ya maisha, uanze kufaulu ndani ya jiji katika jina la Yesu Kristo. Kataa maisha ya kupimiwa, kataa maisha ya kufungiwa, kataa maisha ambayo ni ya kuzuilika. Anza kupanua mipaka, anza kuangusha kila kuta ambazo walizokuwekea katika jina la Yesu Kristo. Tumia mamlaka na utumie hiyo mafuta. Anza kuita ya kwamba kuna walisema ya kwamba utafika. Chukua neema ya kwenda hizo viwango, chukua neema ya kufanyika hiyo kitu. Aribashandigadosalianda. Wewe walikulizalika ukiwa muunduma, wengine wakanena maneno ya kwamba hakuna mahali utaenda. Leo nataka upindue maneno yao. Kanusha kila maneno mabaya walionena kwa anga yako. Kanusha kila maneno mabaya walionena kwa hatima yako. Kanusha kila maneno mabaya walionena kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neno linasema tumuite naye ataweza kutuitika. We present our case before Jehovah Almighty. Present your case tonight. Mafuta iko juu ya kichwa chako. Sasa anza kunena, anza kuumba vitu katika maisha yako, anza kuumba baraka, anza kuumba huduma, anza kuumba hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Kila kikwazo walichokiweka, repaprozaliandaragade zalegadokaliandarabazai repaprozaligadagadoshali repapapazakadagado zalegadagadagadegado. Anza kupasua, pasua kila limitation, angusha kila kuta, kuta za kukuzuilia, kuta za limitation. Bomoa hizo kuta, bomoa hizo kuta, bomoa hizo kuta. Simama na miguu yako, uanze kubomoa kila kuta walizokujengea, uanze kuangusha kuta za kila aina walizozikiziweka, zilizokuzuilia, kuta za limitation ndani ya maisha, kuta za limitation ndani ya huduma, kuta za limitation ndani ya ndoa, kuta za limitation za kifedha, uanze kuzibomoa usiku kama wa leo. Anza kubomoa hizo kuta, anza kubomoa hizo kuta katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wengine ni maneno, watu walikaa kwenye kikao, toa neno lako huko, wakalitaja kwa madhabahu mabaya.
Toa neno lako kwa madhabahu ya ushirikina, kwa madhabahu ya uchawi, kwa madhabahu ya uganga, kwa madhabahu yoyote waliotaja jina lako wakiwa na nia mbaya. Anza kulabashaligado zalagadagadagadagadosa repaprozaliangadaga rapababazagadagado. Anza kuvunja kila kikwazo walichokuwekea. Wengine wakataja ya kwamba hautafaulu, wengine ni watu mlikuwa marafiki na wao wakatangaza kwa anga yako ya kwamba hautafaulu. Toa hiyo maneno kwa anga yako, toa hiyo maneno kwa anga yako, toa hiyo maneno yao ambayo yamekuzuilia usiweze kuenda viwango kwa anga yako usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Ni usiku wa kipekee, mafuta iko juu yako uweze kubadilisha vitu, uweze kuanza kuita vitu, uanze kuumba vitu, umba ulimwengu wako wa kiroho, umba anga yako majira kama haya katika jina la Yesu Kristo. Usikubali kunyamaza. Wao walinena, na wewe tumia kinywa chako kuanza kujinenea mema. Tumia kinywa chako kuanza kuumba. Wengine walisema ya kwamba ndani ya nyumba ya mama yako hakutakuwa na ndoa. Anza kuzalisha ndoa, anza kuzalisha mafanikio katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Repapapapazakadiga rebakarigadosalianda rakozakadabalianda katika jina la Yesu Kristo. Maneno yao ukaanza kuyasambaratisha, yasambaratisha hiyo maneno katika jina la Yesu Kristo. Ombea roho yako ikubali kuzalika ndani ya maono ya mtume usiku kama wa leo. Jiombee uweze kuzalika, uwe mmoja wa wale ambaye roho ya mtume inatafuta usiku kama wa leo. Hayo mafuta ikakubadilishe, hayo mafuta ikakubadilishe. Wakati pembe ilikuja juu ya mtumishi wa Bwana Daudi, aliachwa kuwa wa kawaida, akafanya kaanza kuandamwa na roho ya utawala. Anza kuanza kuzalika ndani ya neema iliyo na mtume usiku kama wa leo. Ombea roho yako ikubali kufundishika, ombea roho yako ikubali kufundishika, ombea roho yako ikubali kufundishika usiku kama wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ombea roho yako ikubali kufundishika, ombea roho yako ikubali kufundishika usiku kama wa leo, ili wale Baba mtume anaowatafuta ukawe mmoja wa wale ambaye anatafuta, ili watu waende pamoja naye, ili waipeleke injili katika kila kona ya taifa hii, katika kila kona ya Afrika hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumia hiyo mafuta ambayo iko juu ya kichwa chako kuanza kuumba mtu mpya, kuanza kuumba mtu mpya. Vua hiyo mavazi ya kale, mavazi ya kwamba haiwezekani. Vua hiyo mavazi usiku wa leo, anza kuvaa mavazi ya possibility usiku kama wa leo. Anza kuvaa mavazi ya kwamba yote inawezekana usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Vua mavazi ya kwamba haiwezekani, hakuna mtu aweza simama, ya kwamba yule anayehitajika ni wewe. Anza kuniombea kusimama kwenye zamu, kuende kuozalika ndani ya maono haya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anza kuombea roho yako, anza kuombea roho yako, anza kuombea roho yako iweze kufanyika usiku kama wa leo katika jina la Yesu Kristo. Repa prozalianda ragadagadagosa repa pa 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 zalegadogadesha repa pazigadega rakozagalegadosha remakatianda rakozagadagada rakozagadagada. Omba, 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 mwambie Bwana kama kuna sababu yaweza nizuilia Bwana kupitia hiyo upako. Oh my Father, nisitumike pamoja na mtumishi wako usiku wa leo, ikaniachilie usiku wa leo. Kila roho huua wale ambao Bwana ni wapakwa mafuta, inaindana na wao ili iwanyamazishe. Bwana, naomba kuitawala kila roho ambao hutoa watu katika maeneo ya msaada. My Father, my Father, ninaomba kuitawala hiyo roho.
Usiku kama wa leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jiombee mema sasa, jiombee mema usiku wa leo. Wewe ni mtu aliye na mamlaka, tumia hiyo mafuta kuanza kutegua, kuanza kunyamazisha chochote chaweza kuwa kimeinuliwa kinyume na maisha yako. Yaweza kuwa wewe ni muimbaji, koo yako inawindwa, wanajaribu katika kila njia ili wakunyamazishe. Kataa majira kama haya. Wengine wamekuwekea kikwazo kwa biashara, kikwazo cha madeni, wamekuinulia madeni ili ikaweze kukuweka chini. Usiku wa leo chukua mamlaka, chukua kiboko cha Bwana na kuadhibu kila roho ambayo ni ya madeni, ya kutumwa ama kujituma, iliyoinuliwa kinyume na ufanisi wa maisha, kinyume na ufanisi wa maisha yako. Usiku kama wa leo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu aliye hai, rakazakadagadosha rapapazigado ramagadagadagada, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Adonai, neno lako ni kweli my Father, neno lako ni kweli my Redeemer. Hujawahi lituma my Father likakurudia bure. Neno la usiku wa leo Bwana ulikuja Adonai ili utafute watenda kazi. My Father, my Father, wacha tukawe tumepatikana, wacha kukawe na mama, wacha kukawe na mzee, wacha kukawe na masihi aliyekuwa kwenye ibada ya siku ya leo, aliyekuwa kwenye mitandao, ambaye ni wale baadhi ya wale Bwana ulikuwa unatafuta Mesia ili wafanye kazi pamoja na mtumishi wako, ili wafanye kazi waweze kukimbia na haya maono Adonai, kila pembe la taifa hii waweze kutembea na maono haya Adonai, waweze kusimama na maono haya Mwokozi, katika jina la Yesu Bwana wa Mungu aliye hai, waweze kusimama kifedha, waweze kusimama kulinda mafuta haya katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Omba mpendwa, omba, jiombee kukubalika, jiombee kukubalika usiku kama wa leo. Kuhani ameshakwisha kufanya kazi yake, sasa chochea yayo mafuta yamekuja juu ya kichwa chako, chochea yasiibiwe, chochea yasitolewe, mahangaiko ya ulimwengu huu isiweze kukutoa. Rekarabagaragara zaligadogadegadosa repaprozarianda, katika jina la Yesu Bwana wa Mungu aliye hai, anza kujiombea, anza kujiombea. Repazagada ragodagadagadosha raparianda zalegadagada rakadigadobadesha rapoporaizanda repakorobozai rakozakadagada. Nacho kila kikwazo kisipate kibali, kisipate kibali. Kila masaka yaweza kuwa katika anga yako, yaweza kuwa ndiyo sababu ambayo ya kuzuilika, ya kukufanya uzuilike. Ondoa hiyo sababu. Sababu yoyote yaweza kuwa iko kwa anga yako, imefanyika kama mwiba, imefanyika kama kikwazo, imefanyika kama sababu ya kukuzuilia usiingie the next level, usiingie the next level, usiingie the next level. Iondoe sasa usiku kama wa leo, iondoe hiyo sababu, iondoe hiyo sababu kwa damu ya Yesu Kristo, iweke chini kila kuta walizozijenga, zibomoe usiku wa leo, zibomoe usiku wa leo, zibomoe usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Walikaa vikao wakakuita, toa roho yako huko, toa ndoa yako huko, toa kila kitu chako ambacho walichokamata, anza kuziita, iwe ni magari, iwe ni huduma, iwe ni fedha, iwe ni biashara. Wewe sio wa kuhangaika. Hiyo mafuta iliyo juu yako sio ya kukuhangaisha, bali ni ya kukutengenezea njia. Omba kibali, omba kibali, omba kibali, omba kibali kwa njia yako, omba kibali kwa maisha yako, omba kibali usiku kama wa leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naomba libashai lepaprozaria rakatapada rakaligada lekazagaliga repaprozai repapababa zaligadogadesha repariande zaligadagada. Omba kibali, endelea kuomba kibali na Matunda ya bidii yako isipotelee chini. Hii mafuta ikaleta utofauti, ikaondoe kila mazoea ndani ya roho wako, ndani ya mawazo yako, ikaondoe kila ukawaida na ikazae jambo jipya, jambo jipya likazalika ndani yako usiku kama wa leo, usiku kama wa leo, jambo jipya likazalike. Rekarianda zaregadagadosa repapozarianda, katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, toa maisha yako kwa kila nyungu ya uchawi. Roho ya monitoring spirit ikamate kwa anga yako. Wengine anga yako kuna mtu anaitawala kinyume na maisha yako. Kamata huyo mtu aliyo kwa anga yako, kamata huyo mwanaume, kamata huyo mwanamke aliyo kwa anga, aidha ni ya biashara, aidha ni ya huduma, aidha ni ya ndoa, aidha ni ya kuinuka. Kamata, amesimama kama obstacle, weka yeye chini, weka yeye chini. Yeyote aliyekamata anga yako amesimama kama kikwazo kwa anga yako, kwa maisha yako, ondoa yeye, ondoa yeye, ondoa yeye katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, kuna mtu hapo juu, kamata, kamata yeye, ondoa yeye, weka yeye chini, weka yeye chini, weka yeye chini, weka yeye chini katika jina la Yesu. Amezuilia baraka zako, wakati wako wa kupenya ukifika wanakuzuilia. Waondoe wote, waondoe wote, kila ibada walizozifanya, kila ibada walizoziinua kinyume na maisha yako, ziangushe, ziangushe kupitia ibada hii. Tumia madhabahu ya Bwana, tumia madhabahu iliyo mbele yako kuangusha kila madhabahu yaliyoinuliwa kinyume chako. Jiunganisha lila rapakadigara zalegadogadesha rapazianda rakozagadaga rekadianda. Hiyo mkono ya mtumishi wa Bwana imekuja juu yako ili muenende naye. Omba ukimaanisha, ili ile kikwazo kilichokoanga yaweza kuwa ni limitation ya kihuduma ikaondoke, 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 ikaondoke usiku kama wa leo katika jina la Yesu. Unapoendelea kuita baraka zako za kifedha, kuita baraka zako za afya, kuita baraka zako za magari, kuita baraka zako za upenyo wa Jehova katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, ondoa kila kikwazo. Unaweza Bwana, mwambie Bwana anaweza, mwambie Jehova anaweza. Katika hiyo njia unaiendea ukapate kibali, njia yako ikawe ni ya kibali, njia yako ikawe ni ya neema, njia yako ikawe ni ya baraka. Fedha walizozizuilia zikaanze kuachiliwa, baraka walizozizuilia zikaanze kuachiliwa. Maisha yako isikuwe kifungoni, usizuilike. Majira na wakati kama huu, umekuja kwa madhabahu ili ukombolewe, umekuja kwa madhabahu ili uokolewe. Tumia madhabahu majira kama haya kuyatuma, ukaachilia msaada wako kwa njia yako, kaachilia msaada kwa maisha yako, kaachilia msaada wa kifedha, wa kiafya, wa baraka kwa njia yako ile utakayoiendea katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, kubali omba kuinuliwa, omba neema ya kukuinua, omba neema ya upenyo, omba neema ya kibali usiku kama wa leo katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, wao walikaa wakaongea, na wewe ongea ukiwa kwa madhabahu. Waliongea wakiwa kwa madhabahu zao, na wewe ongea ukiwa kwa madhabahu yako usiku kama wa leo. Sikubali kufinyiliwa, sikubali kufinyiliwa, sikubali kufinyiliwa katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Zalegada, kuna wachungaji, kuna watumishi wako kifungoni, tangaza kuachiliwa kwao. Wengine ni watumishi wako kifungoni, wengine ni wanabiashara wakubwa wako mafichoni, tangaza wakaachiliwe. Wengine ni wazee, wengine ni wamama, wengine ni wanarika ambao ni manabii, ambao ni wa kesho, wako kifungoni, tangaza kuachiliwa kwao. Waite kule waliko, watoe kule waliko. Wengine wamefungwa na ulevi, wengine wamefungwa na umaraya, Wengine wamefungwa na raha za dunia, waite waunganishe, waite kwa madhabahu, waite kwa madhabahu usiku kama wa leo, waende, fanya kazi ya kiroho, fanya kazi ya kiroho, waende usiku wa leo, tangaza neema ya wokovu juu yao, tangaza neema ya kufunguliwa na kuachiliwa kwao katika jina la Yesu. Kule waliko wakaachiliwe usiku kama wa leo, kule waliko wakaachiliwe. Wengine ni wao walio wakusikilia maono kubwa namna hii, lakini wamezuilika. Watoe huko, watoe huko usiku wa leo. Wengine ni waimbaji ambao ni mazuri, lakini wamefungwa kule katika mataifa. Waite usiku wa leo, waende, waende, waende kiroho, waende kiroho, waende kiroho, warete kiroho, waende, waende katika jina la Yesu, Bwana wa Mungu aliye hai. Wengine wanatumikishwa kule kwa mataifa, waende usiku wa leo, waende usiku wa leo katika jina la Yesu, Bwana wa Mungu aliye hai. Simama na miguu yako mahala ulipo, kila mtu asimame. Muombee mtumishi wa Bwana neema na kibali kisicho cha kawaida. Remember, kumbuka mtumishi wa Bwana, taje mbele za Bwana ya kwamba Bwana akamtumie hiyo miji ambayo anaingia. Sisahau na kutaja mji wa Kirinyaga na Matuu, kaombee Matuu majira kama haya ya kwamba Bwana akafungue hiyo mji kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya madhabahu ambayo ni ya CGC, kwa ajili ya kurusedi ambayo iko mbele yetu katika jina la Yesu, ndani ya mji wa Matuu katika jina la Yesu. Ombea mji wa Matuu, taja mji wa Matuu mbele za Bwana usiku wa leo. Inua mikono yako, inua mji wa Matuu, mji wa Matuu utaje mbele za Bwana ya kwamba tumelibai zalegadogadesha repa prozalianda rakotaliande zalegadagada zalagadagada. Taja mtu wa Matuu, taja Kirinyaga, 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 ite Kirinyaga, itike ifunguke kwa neno la Bwana. Kirinyaga ifunguke majira kama haya, na mji wa Mombasa, mji wa Mombasa, mji wa Mombasa, yeah, mji wa Mombasa, kakuribakai zalegadogadesa rekatarianda rakozagada rekadianda, yale maono yaliyo na mtumishi wako Bwana ya kwenda Mombasa, Bwana ya mji wa Mombasa, kila kilio cha watu waliolia walioita mtumishi kule Mombasa Bwana, kilibasai rakotariande zalegadosa rapaparayande zalegadosa rakatigada rekadigada. My Father, my Father, tunamuombea kibali, tunamuombea neema, tunamuombea uweza, tunamuombea kibali. Omba kibali kisicho cha kawaida, akafikia watu wengi wakati kwa watenda kazi wakapatikane, watenda kazi wa kuenenda na mtumishi wa Bwana wakapate kupatikana katika jina la Yesu, wakwenda Mombasa, wakwenda Matuu, wakwenda Kirinyaga katika jina la Yesu. Bwana wa Mungu aliye hai, hakutakuwa ria zalegada makatikadosa repaprozaliande zalegadogadega rakataka zalegada regadigada zalegada lekalianda gedalianza rakozagada katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, tunatangaza hiyo miji, tunaiweka mikononi mwako, tunaitaja mbele zako Bwana, ikafunguke Adonai. Kanene na mtumishi wako, kampe sigino juu ya hiyo miji, kampe kibali juu ya hiyo miji katika jina la Yesu Kristo. Tunamuombea neema, tunamuombea na nguvu, tunamuombea afya mama yetu, tunamuombea afya Jeremy na Ramona, tunawaombea afya ya roho na ya mwili, ukawaimarishe Adonai. Oh my Father, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, tunaombea mtumishi wako neema isiyokuwa ya kawaida ya kuhubiri Bwana, asichoke anapohudumia watu wako Adonai. Kamuondolee uchovu wa mwili, kamuondolee, kalinde mawazo yake, kalinde moyo wake, kalinde moyo wake, kalinde mawazo yake katika jina la Yesu. Twamzingira na damu yako usiku na mchana, alalapo na aketipo, twazingira maisha yake na mamlaka na damu ya Yesu Kristo, twazingira mali yake na damu ya Yesu Kristo, twazingira gari lake, zile baraka umembariki nazo Bwana, Tunazizingira na damu ya Yesu Kristo, zikalindwe usiku na mchana kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Tunaomba ulinzi, tunaomba kibali katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, unastahili Bwana, unastahili Mesia, unastahili Adonai. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, wewe ni wa baraka, hakuna aliye kama wewe. Wewe wastahili Bwana. Ombea ibada ya kesho, watu wakafunguke katika divine shifting, maisha ya watu yakazalike, hatima za wengi zikazalike, nyota zilizozikwa zikavuvuliwe, maisha iliyoibiwa ikarejeshwe. Let there be a divine shifting in the destiny of many in this altar tomorrow, in the mighty name of Jesus. Ombea ibada ya kesho, wa nyumba hii kafurike watu, watu wakakuje, neema ya Bwana ikaonekane, mkono wa Bwana kawe juu ya hii madhabahu, wa kuponya, wa kufungua, wa kubariki, wa kuinua. Mkono wa vita wa Bwana kapigania watu wengine, watakuwa Bwana wamesukumwa na hali. Mkono wako Bwana kaonekane, neema yako Bwana kaonekane. Baada ya kesho, mara hapa kukajae neema, mara hapa kukajae upako, mara hapa kukajae kibali, maana wewe unaweza. Waimbaji Bwana, we are awakening their spirit, O Lord, their spirit, O Lord, their spirit, O Lord. Tunaiombea hata wachungaji wanaohudumu mahali hapa, Bwana wa majeshi, wakatumike pamoja na mtumishi wako kubeba ya maono, kuendelea kuweka makali maono ya mtumishi wako katika jina la Yesu. Masimanzi twaweka mbele zako, wazee kwa wamama Bwana twawatanja mbele zako Adonai, na tunafungulisha njia ili watu Bwana wakaingia mahali hapa siku ya kesho kwa utukufu wa jina lako, maana unaweza Bwana, unaweza Mesia, unaweza Adonai. Shukuru Bwana tu, shukuru Bwana, fungua kinywa chako, shukuru Bwana kwa ajili ya usiku wa leo. Mwambie Bwana ni asante hata kwa hiyo upako, mwambie Bwana ni asante. Oh, mshukuru Bwana, shukuru jina lake, lishukuru neema, achilia neema, tangaza ushindi wa Bwana kwa maisha yako, tangaza kibali kwa njia zako. Shukuru Bwana maana ametenda. Shukuru Bwana, usisahau na kushukuru, usisahau na kumwambia Bwana wewe ni asante Bwana, maana niliingia mahali hapa nikiwa na hii ombi Bwana, na Baba Bwana tumefika tamati. Mnajua Bwana umetenda njia zangu Jehova, kule niendako nikakuone, nikitoka mahali hapa Bwana neema yako ikanitangulie, hata kule Githurai Bwana nikakuone, hata kwa maisha yangu my Father nikakuone. Ninakushukuru Adonai, hata vile umetumia mtumishi wako usiku wa leo kwa njia kuna ya kipekee. Oh my Father, pokea sifa Yesu, pokea utukufu. Wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu, wewe ni mwaminifu, hakuna aliye kama wewe. Twasema ni asante, twasema uinuliwe, twasema uabudiwe Bwana, twasema wewe ni mwema. Asante Yesu, asante Adonai. Twasema asante, twasema asante, twasema,
Asante, asante, ewe Mungu wangu.
twasema, twasema,
Asante,
twasema,
asante, asante, ewe Mungu wangu.
Yawe twasema. Inua mikono yako juu. Twasema
Asante,
Baba, twasema
asante, asante, ewe Mungu wangu.
Yawe, twasema hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Yawe, hakuna Jire, hakuna Twasema
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
Yawe, twasema Jire, twasema twasema
Asante, asante, asante.
Yesu, twasema Yawe, twasema.
Kuishi kwangu